Uko na miaka mingapi sasa?
40. Sinasikia hata ukisema kwa 40 kwa TV. Hata najua Pastor Sarah. Hata watoto wako wanajua wacheza piano. So follow your movie channel yako siku zote. Ule mtoto wako anacheza hivi vizuri, wasichana wawili na mtoto anakaa mtoto wangu mpole kijana. Si mimi nakuangalianga TV siku zote mpaka saa 7 za usiku.
Sasa unapatange pesa ya kutumia?
Hata saa ingine baba mtoto unafunika kwani kuna nini? Si nimevaa skati refu. Unafunika hao kuna nchi.
Sasa fanya hivi.
Oh.
Huwa unatoa pesa wapi?
Baba mtoto anasomesha mtoto. Sasa mtoto anamaliza form 4 ndiye amesema ampeleke university.
Unapewanga pesa ngapi mama?
Pesa. He pays for rent, he pays for school fees, chakula kula. Mimi sifanyi kazi.
Unakaa tu ukiwa unakula.
Eh? Lakini sasa amesema aendeleshi kusomesha mtoto. Mimi ndio nataka aendelee. Mtoto wa mchanga.
Arudi bwanako.
Arudi. I'm the first wife. Angalia, mtoto wangu ndio wa kwanza, alafu akaoa wanawake wengine akazaa visichana viwili visungu huko.
Viwapi?
Kiangu ni kipointi vi Denmark, Copenhagen.
Amezaa visichana vingine vi Denmark.
Visichana.
Vi Denmark.
Si vile they are girls, but after my son.
Kwa hivyo arudi.
Arudi haraka sana. Dile itakani?
Na wewe umeacha kukunywa?
Okay, ndawacha.
Utawacha.
Pastor, ningependa unisaidie tu. Ndio nimezaa na Mwafrika, lakini shida ni moja, roho yangu iko kwa wazungu, na kila mzungu nikimpata wako serious but wananiacha.
Sasa unataka bwanako ama mzungu?
Nataka mzungu.
Tafuta bwanako, mzungu ni nini? Tulizana wazungu.
Aki, si ni,
Mtoto wangu, hakuna uzuri kwa mzungu. Maisha mazuri ni mapatano na maelewano na kulea watoto na kuishi kwa amani na mtu apate nyota yake.
tena nilikuja last time
Angalia kile mzungu amemfanyia huyu.
nikakwambia tena.